رمضان كريم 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 شهر عظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, brothers and sisters. Welcome to Zigula Islamic TV. Today we have a couple questions about Zakatul Fitir. Welcome, Sheikh Hussein.
Shukran.
The first question we have is, who can pay Zakatul Fitir?
Dagarsomi mndu huyo akufaa kwinghigwa ingeivo sheria ambayo kulonga ni maskini. Maskini niye ambaye akufaa kutena mbwani kwinghigwa. Engeivo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam achigambire ya kwamba tu'matu lilmasakin, ni nhande ambao kwa wantu wa maskini. Kwa hivyo mtu huyo akufaa kwinghigwa dagarsomi ni maskini.
The second question we have is, does a single mother deserve to get Zakatul Fitir?
Swali ja kaidi ambao ni kuhusiana na mvere ambao gorobu. Gorobu anagaluka ye ni miongoni mwa wantu ambao maskini afaa kuingigwa dagarsomi, lakini hakusoera dagarsomi katika zina ambao ja ugorobu male, kwa sababu gorobu ni mtu yose ambaye asigwe adaha kagauka ni maskini ama adaha kugauka mbwani tajiri. Kwa hivyo hakusoera zina do ugorobu male, evaka sola dagarsomi asoera katika zina ambayo ja umaskini. Wallahu a'lam.
The third question we have is, do orphans deserve to get Zakatul Fitir?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali ambayo ni kuhusiana kuhusu mwana ogoni. Je, afaa kuinghigwa dagarsomi? Jawabu, dagarsomi haikuinghigwa mndu kwa sababu ye ni ogoni male. Dagarsomi yenghigwa mndu kwa sababu ya umaskini. Engeivo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam achigambire ya kwamba tu'matun lilmasakin, ni nhande ama ni arzaki kwa maskini. Kwa hivyo anagoluka mwana ogoni uno, yeye ni miongoni katika wa maskini, asoera katika zina ambajo ja umaskini, hakusoera katika zina ambajo ja uogoni male. Kwa sababu gani ambao ni kugamba ya kwamba hakusoera katika zina ambayo ja uogoni? Haikumaanisha kwa kila ogoni ni maskini male. Kuna baadhi ambao ya maogoni walidiwa wakati wakafa wawalekera mali. Kwa hivyo nachisole haki ya maskini ambao chimwigere mana ogoni kwa sababu ya zina ja uogoni, hachimwenge kwa sababu ya zina ja uogoni male, engigwa dagarsomi katika zina ambao ja umaskini. Kwa hivyo anageuka yeye ni tajiri, hakudai haki male, lakini anageuka ni maskini na soere katika zina ambayo ya umaskini. Wallahu a'lam.
The fourth question we have is, can you give your mother Zakatul Fitir?
Kuhusu mamnyako, yani dagarsomi, je, yafaa mtu amwinge mamnyake? Dagarsomi akufaa kuingigwa ingeivo chilongire ya kwanza ni mtu ambao ni maskini, lakini yadahai kagaluka vihi, yani mwana agauke ya kwamba yeye ana uwezo, mamnyake ajende akalombe zambani akalombe za watu, haikufaa male, haikufaa dagarsomi yako umwinge mamnyako, kwa sababu mamnyako ni mtu ambaye akukudai haki ambao tofauti. Hakudaa kugaluka ya kwamba wewe una uwezo mamnyako ajende akatena bani akalombe za lombe zambani akalombe za watu, hiyo nao si haki male. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, inagauka ya kwamba una uwezo, hakikisha kwamba walidi wako umwike katika mbani nafasi yedi, sumagaluke ni mtu huja kwamba kekala mpaka mwisho wake za kungoja mbani dagarsomi. Kwa hivyo dagarsomi mamnyako kudaha kumwinhamale, kwani mamnyako ana haki kando kabisa kutena mbani akukudai. Wallahu a'lam.
The fifth question is, if your child is poor, do they deserve to get Zakatul Fitir?
Mwana wanagauka ni maskini, hawa wadahoka mwinga. Anagauka ni mtu ambaye yeye ana familia yake ni tofauti katika mndani mbani mwe familia yako, ana haki udahe kumwinga, kwani ni katika ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambire ya kwamba sadaka ambayo ikwingigwa mtu maskini ni sadaka, na sadaka ambayo ikwingigwa mtu wako ambayo haguhi ni silatun wa rahma, ni kuunganisha mbwani ukolo na mbwani Na rahma. Kwa hivyo mwanao inagaluka mzazi ha adahaka tena mbwani akamwinga mwanawe mbwani dagarsomi.
The sixth question is, can you pay money instead of food as Zakatul Fitir?
Wanavyoni wana vilonge momndani. Kuna baadhi yao wakugamba ya kwamba ha yafaa na kuna baadhi yao wakugamba ya kwamba haikufaa male. Lakini chinasinya katika min haithu dalili, katika upande ambao wa dalili ya kwamba yaonyesha kwamba dagarsomi haikufaa kulava mbani kulava mapesa male, kwa sababu wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapesa na yeye yuko ambayo ya kushinda mapesano ambao china nayo jero ambao dinar na dirham na yaho. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam icho amrisha ya kwamba kulave mbani kulave hande, kagamba tu'matul lilmasakin, ni hande ambayo ikutenambani ikwinhigwa maskini. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tu'matun lilmasakin, kafaradhisha ama kawajibisha dagarsomi idahe kulavwa ingigwe maskini, ya kwamba ni hande ambao maskini. Chinasinya jero chinagamba ya kwamba ni mapesa, yani yadahe kagaluka wantu wengi ambao hawakustahiki wahokere dagarsomi wadaha wakapangira mbwani foleni. Mfano mdodo chinasinya katika isino ambao ya Marekani, nowone ya kwamba mndu aita msigiti uja akusafa asola dagarsomi, aita msigiti mtuhuna akuandikisha kengambwani maskini akusola dagarsomi. Sababu mbwani, sababu ni mapesa. Lakini mregwaga mgwe ya kwamba msigiti uja kwamba walava dagarsomi ni hane mrakasole sikuzani ya kwamba yani wantu wegua pange foleni ya kwamba mtu angoje kilo 2.5 ambazo za msere ama za mtama ama za unga, yani akangoje haja siku zani male. Lakini inagauka ni mapesa ya daha yakasoligwa ni wantu ambao hawakustahiki wadahe kutenambani wadahe kuusola dagarsomi, enge hivyo ikulagala usevina ambao chikutenambani chikuona. Kwa hivyo katika madhehebu yetu chue ambao ya Shafi'i, engachue ambao wa Shafi'i madhehebu yetu ya kwamba hayakuruhusu male ya kwamba chitenembani chidahe kulava dagarsomi chilave yani mapesa badala ya mbwani badala ya hande. Wallahu a'lam.
The seventh question is, if the place you live doesn't have poor people, can you pay your Zakatul Fitir elsewhere?
Inagaluka hukwikala hana maskini dagarsomi yako wadaha ukaisamiza handu ambao hana maskini. Lakini katika upande wa sheria dagarsomi yafaa mndu atenembani alavize haja ya kutenambani au akwikala. Katika mfano katika hadithi ambao ya Muadh ibn Jabal, haja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amtumire Yaman, yani kwa kuwetanga wantu katika Uislamu, hajagambire fad'uuhum ila shahadatu an la ilaha illa Allah, wetangire katika mbwani katika Uislamu, wanakutii basi wagambire kuhusu habari ambao salati Mwenyezi Mungu kafaradhisha mnanga mwao kwamba saladishano, wanakutii kwa hayo, yani wakutogoera, basi wagambire ya kwamba Mwenyezi Mungu kawajibisha mbwani walave mbwani sadaka ama zaka. Zaka hiyo yasoligwa kwa matajiri wao na wengi mbwani wa maskini yao. Kwa hivyo katika sadaka ambao aho ikufaa kulavizwa ni maskini ya wantu waja ambao aho kuikala aho kukala nao nao wakufaa kutenamani wakudaha kuikigwa. Lakini inagaluka ya kwamba aho kuikala hahana maskini, basi yafaa dagarsomi yako udahe kuigala aho ambao wakustahiki ambao maskini kutenambani kuinkigwa. Wallahu a'lam.
The eighth question is, can you give someone else the responsibility of paying your Zakatul Fitir?
Kuwakilisha mtu dagarsomi, mfano mdodo katika hususan kengachuwe ambao chukikala katika isi ambao zo uzunguni kuno, maskini ambao wakwingigwa nkandre hana mali, lakini maskini wakuhokera mapesa wapatikana. Hause namua ya kwamba nanga nitenembani niwakilishe mtu mtuhu katika upande ambao zegohoti ama upande wa Somalia ama handu hose ambao minkulawa, niwakilishe mtu atenembani anlavize nimtumire mapesa yafaa.
Jawabu ha wakili ajamanya kazi handu hohose wadahu kamwakilisha mndu umgambe ya kwamba mapesa usiano igeuke ndola 50 ba igeuke ni mbakolo ba umgambire katika kadiri ambao hisabu ambao nambari ya wazana wako ama familia yako na idadi ya kilo ambazo zikungigwa za nhande, basi mgambe hitaka niguire nhande yo utenembani unilavize mbani maskini. Na haikumaanisha ya kwamba mndu unamwinga nhande basi hukudaha kumwongezea mapesa male, wadaha ukamwongezea, lakini lava inhande hiyo ambao we ugambirwe ili utongere mbani utongere isunna, utongere mbani utongere isunna. Wanavyoni wagamba alkhuruju min alkhilafi mustahab, kula mndani mwe khilafu kuliko ugambu ya kwamba yafaa haikufaa yafaa. Afadhali sola mbulija ambao haina shaka. Inga Mtume sallam agamba ni da'ma yuribuka ila ma la yuribuk, lekana na hiyo ambayo ikukujira shaka, basi jamanya ija ambayo haikukujira shaka. Kwa hivyo jero kunageuka kuna ushindani katika wanavyoni yafaa ama haikufaa. Afadhali sura ija ambao lao mwe khilafu kabisa, jamanya ija ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atenembani aijamanyi. Kwa hivyo wadahu kawakilisha mtu handu wose mwe dunia eyaho ambao hana wamaskini, badala ya nhande ija ambao umgambire akulavize, wadahu katenambani ukagambani mapesano zaidi na watenembani wengi wa maskini hao watenambani yafaa. Wallahu a'lam.
The ninth question is, can you pay your Zakatul Fitir after Salatul Eid?
Swali ambayo ni kuhusiana kulava dagar somi baada ya salati ya Idi haikufaa male. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadilonga swali hijo katika hadisi ya kugambwani ya kwamba faman adaha kabla sala, yoyose nalave dagar somi yake kabla ya salati ya Idi, fahiya sadaqatun maqbula, ni sadaka ambayo itogolo longozi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba dagar somi yake itogolo. Waman adaha ba'da salah, na yoyose ya kwamba nalave dagar somi baada ya salati, fahiya sadaqatun min sadaqati, yagauka dagar somi yake yamgaukira ni sadaka miongoni mwa sadaka hizi ndio ambao za kawaida, lakini haikumgaukira kwamba ni dagar somi wale. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa nasaha zaidi ya kwamba na chidedhale ya kwamba chizilave dagar somi kwa wakati wake ambao kutenamba ni kustahiki. Wallahu a'lam.
The 10th question is, can you pay Zakatul Fitir of 10 people to just one person?
Zakatul fitri ya wantu wengi, enga hivyo muuzaji auzize zakatul fitri ya wantu 10, je yafaa kulavyo kwa mtu yumwenga? Naam, kwani chigamgwa ya kwamba chilave, lakini idadi ambao ya wantu ambao chikunga chiwenge hachigamgwa ya kwamba nambari nyingahi, ya kwamba unagauka ni wantu 10 basi ukenge wantu 10, haigamgwa hivyo male. Sheria ichiamrisha ya kwamba kwa kila mtu atenemba ni alave na mtu akwingigwa ni maskini, lakini hachigambiriwe ya kwamba yani kwa kila ng'anda ya mtu yumwenga basi enkigwe mtu yumwenga, la. Aho una khiari wagauka sola ng'anda ya wantu 10 ni wapangira wantu waidi, ama wadauka sola ng'anda ya wantu 10 ni wapangira mtu yumwenga, ama wadauka sola wantu mirongo midi ukapangira wantu waidi. Kwa hivyo sheria yose atenambani ya kwinga, lakini wanagauka ya kwamba kuna wamaskini wengi, basi simogauke ya kwamba kando ya wantu mirongo midi wawenga mtu yumwenga. Naam, yafaa, lakini hause na wakoshe wantu watu ambao wakustahiki watenembani wapate, lakini inagauka kuna hande ambao ya kutosha. Jawabu ha yafaa ya kwamba hande ya wantu wengi idahe kunkigwa mbwani wantu wadodo ama idahe kunkigwa mtu yumwenga, inga hivyo muuzaji atenembani auzize. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khairan, Sheikh Hussein. That was all of our questions for today. Thank you guys for tuning in. Don't forget to like, comment, subscribe, and we'll see you guys soon.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم.